Si unakumbuka zile taarifa ambazo zilisambaa kwenye mitandao zikimhusu Muna Love, na hata yeye mwenyewe alikuja mtandaoni na akaposti akijutia kuhusiana na mambo ya surgery, na taarifa zilienda mbali zaidi na zingine zikadai ya kwamba alikuwa akiumwa serious, yani alikuwa akiumwa sana kiasi cha kwamba kimepelekea yeye kujutia kufanya surgery. Sasa taarifa nyingine ambayo tumeipokea ni update ambayo tunakufahamisha muda huu ni kwamba zipo taarifa ambazo picha na video ambazo zikimuonesha Muna Love akiwa airport. Amevaa nguo fulani nyeusi na hii alikuwa akisafiri kuelekea nje kwa ajili ya matibabu. Sasa pia mimi nilipata nafasi kidogo ya kuchat naye na akanieleza ni kweli kwamba anaelekea nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Sasa ilimuathiri kwa namna gani, ilikuwaje? Hayo ni mambo ambayo tunasubiri, na anaelekea nchi gani na itakuwaje, pia hayo ni mambo ya kusubiri. Ameniambia nisubiri atakapofika huko anapoenda, atakapokuwa sawa atatucheki kwa ajili ya update. Lakini pia muda ambao umepita, Muna Love aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwaambia watu hivi kwamba wapendwa katika Bwana, tukaneni mpendavyo, mimi bado namwamini Mungu na ninabadilisha kila neno kuwa baraka kwa damu ya Yesu. Hayo ni maneno ya kwake Muna ambayo ameyaposti, huku baada ya taarifa zikiendelea kusambaa mtandaoni kwamba ameshasafiri kuelekea nje kwa ajili ya matibabu.